Jordan, njoo.
Jordan amejiseti.
Msijisikie vibaya, ni picha tu tunachukua za ukumbusho. Si simu yako inapiga picha na kushuti, si ndio? Mama yetu inapiga na kushuti.
Acha nione kama nitashuti.
Sawa. Basi tunashukuru kwa kutupokea na fikiri lengo letu la kunani la kuja hapa ndio kama nilivyokuwa nimetangulia kusema kwamba leo ilikuwa ni birthday yangu. I think ulikuwa umeniimbia wimbo.
Eh, Eh.
Umeniimbia? Ulikuwa pale?
Kwanza mimi nilikuwa mzuri sana.
Oh. Wow. Asanteni sana, tunashukuru. Tunataka kutamka jambo. Tunataka kutamka jambo, lakini before tutamke jambo, nafikiri unaweza kuongea kama kuna lolote la kuongea. Unaweza kuongea. Ah, we.
Mimi nimeshukuru.
Ongeza sauti kidogo.
Niongeze sauti.
Na kuona umefurahi. So ongeza sauti ya kufurahi.
Nimeshukuru sana vile mmekuja kunitembelea.
Yeah.
Hata wakati nilikuja asubuhi, nilishukuru sana tena nilikukaribisha kabisa.
Yeah. Sawa sawa.
Sasa mimi kitu yenye ninasema nimewakaribisha kwa nyumba yangu.
Amen.
Nimewakaribisha kabisa. Hakuna kitu yenye ninaweza ongea kwa sababu nimefurahia kabisa.
Amen. Ndio.
Na nimeshukuru kabisa na nimewakaribisha kwangu, hata mnaweza rudi na mrudi na mrudi.
Amen.
Hiyo ndio naweza sema.
Asante sana. Mungu awabariki. Tunashukuru.
Azidi kuongezwa miaka ili akazidi kufanya kwa hii kazi ya Mungu ya huduma.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Amen. Sasa kuna mwingine hapa asije akatulaani akasema tulienda wote kuwapa tabasamu. Utajitambulisha hapo hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Victoria, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Tumefika hapa siku ya leo, tumekuja kuwapa tabasamu. Si eti tuko nayo mingi, lakini ile tu kidogo Mungu ametubariki nayo, tumeamua tuje tushare pamoja na nyinyi tukicelebrate birthday ya Ayubu na tukuje pia na matwins.
Amen. Amen.
Nasikia hapa pia kuna matwins wengine.
Kuna matwins wawili hao. Hao ni matwins na hao wengine ni matwins.
Wow. So tuko na matwins watatu.
Tuko na matwins watatu. Hawa wengine hao.
So tunashukuru Mungu.
Yeah.
Asante.
Amen. Basi niseme kwamba leo kitu kilichosukuma sana mpaka tuweze kuja hapa siku ya leo ni birthday yangu, na kama kawaida siku ya leo ni siku ya birthday yangu. Mzee, samahani kama tumekuvamia, utatusamehe. Ehe. Ya, siku ya leo nilikuwa nazungumza nasema siku ya leo ni siku ya birthday yangu. Na hilo ndo lengo kubwa ambalo limetuleta hapa, na niseme kwamba kama kawaida mtu yeyote anapokuwa na birthday, sasa hivi ningekuwa nimetumia maybe 10K ama 20K kwa ajili ya kufurahia birthday yangu, tukate keki na kila kitu, lakini nikasema hakuna sababu ya nijifurahishe, nile keki, tunywe, tufanye nini na marafiki zangu na ndugu wengine. Nikasema lazima nitatafuta namna ya kwenda kula birthday ama kusherehekea birthday na watu ambao Mungu atanituma kwao. Amen.
Amen.
So leo naweza kusema kwamba keki yetu ndiyo hii hapa. Hii ndio keki yetu. Sasa sijui tutaanza kukata na mkate ama vipi, yote mema. Lakini Mungu awabariki sana, na niseme tu kwamba kameramani nishike. Niseme tu kwamba Mungu awabariki wote ambao nilikuwa nimewashirikisha. Nikasema nitakuwa na birthday, lakini pia siku ya leo kama mnavyoona kwamba nilikuwa nimewashirikisha, nikasema ni siku ya kuwapa watu tabasamu, na kazi ya kuwapa tabasamu ndio imeishaanza. Kama nilivyotangulia kusema kwamba kutoa ni moyo. Hatuna kitu, familia zetu ni za kimaskini. Hata ukiangalia hawa ambao tumekuja nao utapata hata majumbani kwao pengine hawana hata shopping kama hii. Hata sisi wenyewe tunaweza tukasema hatuna shopping kama hii, lakini Tumeona tuwafikirie watu wengine badala ya kujifikiria kwanza sisi. Na leo nikasema kwamba tuje tusherekee na familia huku mtaani, tufurahie na Mungu awabariki. Jamani, leo ni birthday yangu. Kabla tujaanza yote, nataka kuimbiwa wimbo. Niimbiwe wimbo kwa sababu nimefika hapa, lazima mniimbie wimbo.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
How old are you now?
Hiyo ni siri yangu. Barikiwe sana. Mungu awabariki sana. Hatutakuwa na muda mwingi. Nafikiria tutakuwa na kipindi cha kidogo tu. Tutakuwa na kipindi cha kugawa vitu, lakini pia tutakuwa na mahojiano kidogo. Tutakuwa na mahojiano kidogo. Tutakuja nyumbani kwako pia, si ndio? Lakini pia tutakuwa na mahojiano na brother yangu hapa. Yeye tulifahamiana dakika chache tu, tulikuwa tunashoot video tukaachana, lakini nashukuru sababu ananikumbuka. So Mungu awabariki sana. Asante. Sasa mwenye nyumba hapa ni nani? Basi sawa.
Okay, sasa I think kila mtu atangoja tu kwa nyumba yake.
Yes.
Tutapiga hodi kwako, tukuletee mzigo wako.
Tunakuja. Sawa.
Kila mtu tutamletea kwake. Hiyo itakuwa rahisi.
Mama Omondi si wewe ndio
Ndio tukue na
Mama Omondi,
wewe ndio njia.
wakati kidogo.
Yeye ndio njia.
Mama Omondi yeye ndio njia atakuwa anatuleta. So abaki.
Kaa hapa.
Abaki. Mama hapa tutakuja kwako.
Baki.
Sawa?
Twende.
Tutakuja kwako.
Alafu
Ya huyu.
mama wewe usiende. Usiende, wewe baki.
Huyu ni kiateka yetu.
Wewe ni caretaker. Mama kuja kuja. Jamani, wewe unajua tumekuja hata tujapiga hodi kwa caretaker.
Habari zenu.
Salama kabisa.
Unaona hilo ya pili.
Ubarikiwe sana.
Hata nyinyi mbarikiwe.
Amen.
Asante.
Asante. Tumekuja hapa, hawa ni tunaweza tukasema ni marafiki. Nilikuja, ilikuwa asubuhi, nikaja kuwasalimia na nikasema kwamba nitakuja kuwatembelea, ijapokuwa tulikuwa tumefahamiana before. Mimi nilikuwa nawafahamu, lakini wao walikuwa wameniona tu, na nikawaahidi kwamba kuna siku tu nitakuja kurudi. So leo ni ilikuwa sherehe yangu ya birthday, nikasema lazima tutakuja kuja kuwasalimia. Ndio tumekuja mama.
Niko poa.
Asante sana. Ubarikiwe. Tunaamini umetukaribisha. Asante sana. Sasa nyumbani kwako ni wapi?
Najua tutamuonesha.
Ni hapa juu. Sawa. Tutakuja.
Huyu naye ni rafiki yangu.
Tutakuja. Huyu mama pia ni rafiki yako?
Lakini jirani hapa.
Asante. Asante. Ni jirani? Wapi hapo?
Hapa tu chini.
Ni hapa chini.
Hapa chini, hapa chini.
Anakaa hapa chini.
Tutakuonesha.
Hii nyumba ya iko chini ya hii.
Okay. Sasa mama ataleta huyu. Mungu akubariki sana. Jamani, huyu naweza kusema ni mama nani? Mama Grace. Mama Grace. Mungu akubariki sana kwa kujitoa. Ametupatia gari yake, akasema yeye support yake. Unajua kuna wengine hawapendi kutaja, hawapendi kutajwa, lakini vizuri ni kutaja, si ndio? Ametupatia gari yake nzuri kabisa ambayo tumekuja nayo mpaka huku. Kiukweli kufika huku na mahali tunakotoka, kufika huku kwa mguu ni ngumu, na kwa usafiri wa kawaida na venye tulikuja na hivi vitu ilikuwa ni ngumu, lakini niseme tu kwamba Mungu akubariki sana kwa huo moyo.
Tutazidi kuifanya.
Una gari moja, kwa hiki ulichokifanya Mungu akupatie gari jingine.
Amen.
Amen.
Amen. Nimepokea.
Amina.
Nimepokea hiyo. Na tutafanya zaidi.
Asante sana. Amina, amina.
Tutafanya, wewe jitayarishe. Acha tuone Mungu akitufungulia njia.
Nashukuru sana kwa kunishika mkono. Asante sana.
Yep.
Barikiwe. Oh, sorry, sorry. Asante. Stop. Haya, twende mama. Okay, sawa. Sasa sikiliza. Sikiliza. Huyu mama.
Moyo.
Amen.
Mungu abariki nyinyi kabisa.
Amen. Asante.
Ni kubwa ama ni ndogo?
Namba ya simu
Hayupo.
Ndogo.
Namba ya simu ya kwetu Aha,
yetu.
Na caretaker.
extra iko wapi?
Si ndio?
Haya.
Hapa ni shosho na caretaker.
Hakuna mtu mwingine?
Hapana.
Okay, na hawa ndio wale ya.
Hii.
Amen. Huyu ni mamangu, ndio alikuwa mwenyeji wetu kwa hiki kitongoji.
Ngapi? Wanne.
Sisi wa Tanzania tunasema kitongoji ama kwa huu mtaa. So yeye ndio amekuwa akiniongoza, anasema hawa walihamia kule, kwa hiyo akanileta mpaka kwa kila nyumba.
Ni tano tuseme.
Na Mungu akubariki sana mama kwa moyo wako huo.
Ni shosh na caretaker.
Amen, amen. Asante sana. Barikiwe sana. Amen. Hawa watu mbarikiwe.
Josh. Josh.
Mbarikiwe. Utataja tena majina yako na utaongea neno moja tu.
Eh.
Mzigo wake ni huu. Oh, sawa. Ndio huu. Mama yangu hapa ni caretaker. Yuko hapa.
Sasa amefika.
Hatukuwa na mpango wa kumfikia, lakini Mungu ni mkubwa, neema imekuwa kubwa, ametabasamu tu. So Mungu awabariki. Unaweza ongea jambo.
Asante.
Okay.
Asante kwa shopping. Nimeomba mbarikiwe na muendelee na kuongezeka. Mali imetoka irudi na iongezeke mara mbili.
Amen.
Amen.
Na Mungu awapikishe ni mpike mahali niko.
Asante sana.
Niko na wanjukuu.
Okay. Amen.
Amen.
Asante sana. Tunashukuru sana. Asante.
Asante.
Ubarikiwe. Basi unaweza chukua tu mzigo wako na basi safari njema.
Hata nyinyi mbarikiwe.
Mungu akubariki.
Haya, hata nyinyi safari njema.
Tunaamini umetabasamu.
Na mkuje kesho na kesho kutwa tena.
Amen. Tunaamini umetabasamu.
Sana.
Asante. Asante.
Na tutarudi.
Huyu ni sisi yetu bana. Ehe. Asante kwa maombi yako mazuri.
Utaweza?
Sasa nitabebewa.
Atabebewa.
Kuteremka na wataenda nayo.
Nitakubebea.
Eh, unachukua full.
Hao watakubebea.
Haya, pokea.
Mzigo wako ndio huu.
Acha nikubali
Uko na miaka ngapi by the way? Acha niulize. 67. Wow.
Tena sana.
Makofi kwake. Makofi kwake. Amen. Ubarikiwe. Asante sana, Mungu akubariki. Tungeweza kufika kwako lakini kwa sababu ya muda
Hiyo bagi ya nani?
lakini kwa sababu ya muda nafikiri tutafanya kupita tu, tuombe na tuondoke. Vizuri, ndio nachokisikia moyoni kwamba tutafika tuombe mara moja tu, dakika 2 na tutoke.
Hata nne sio.
Asante. Naam?
Hata nne ni sawa.
Hata nne.
Hata 4. Oh, sawa sawa. Asante sana. Basi Mungu akubariki.
Tutamsaidia.
Asante.